My name is PMasteer bwana. Sasa today bwana, katika darasa letu la Model Music nitakuwa nakuonyesha jinsi gani ya uimbaji. Watu wanajifunza, unajifunza kuimba. Je, unaweza kuimba? Sikiza utofauti. Hii hapa ni head voice.
Please, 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 and please, please, please,
Na hii hapa ni chest voice.
Don't prove I'm right. Don't bring me to tears when I just did my.
So chest voice ni sauti ambayo inatoka kifuani. Hii ndio sauti ambayo tunasema sana ni kama mama. Unatakiwa kujifunza na kujua zaidi uimbaji ni technique. Technique ni zipi? Muimbaji unahitaji kupata mazoezi, kwa sababu kuna mazoezi, kuna jinsi ya kutoa pumzi, kuna jinsi ya kupumua wakati unapokuwa unaimba, unatakiwa upumue vipi. Lakini pia kuna jinsi ya kujaza pumzi yako katika kifua chako, unakijaza vipi ili uweze kuwa mkali wakati wa kuimba. Lakini tofauti na hapo, inatakiwa uwe una punch. Ni punch inatafutwa vipi? Lakini tofauti na punch, lazima sauti yangu mimi ninatakiwa ni shape katika aina hii ya uimbaji wangu. Mimi nishajipata, ni tone yangu mimi iko hapa. Lakini pia tusisahau, lazima tuzingatie, tusije tukaimba flat, lazima tujue jinsi ya uimbaji mzuri. Haya yote yanapatikana katika mazoezi. Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kama wewe unaimba wimbo, cha kwanza kwanza uheshimu wimbo. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Uimbaji kwanza, kitu cha kwanza ni lazima uheshimu kuimba. Baada ya kuheshimu kuimba, basi kingine lazima ujue kuimba. Kujua ni vipi? Ndio hivyo unajifunza. Kitu cha pili ni lazima ujue keys. Sio lazima uzielewe kwamba mimi nikiwa naimba sasa naimba kwenye key fulani. Hapana, ni uwe una key, unakaa kwenye mnyoofu wa key, kwa sababu unapokuwa unaimba sometimes unapokuwa unatoka out of the key, basi you have to know kwamba saizi mimi nipo out. So see you until next time.